Hatimaye Young Africans wameandika historia mpya kwenye ukanda huu wa CECAFA pamoja na Tanzania. Wameipeperusha vyema bendera ya Tanzania na hatimaye wametinga katika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kule South Africa, goli 2-1 dhidi ya Marumo Gallants, ni aggregate ya 4-1. Hatimaye wananchi wanaandika historia mpya, ni bingwa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini sasa hivi tayari ipo kwenye fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tulizungumza na Leonard Musikula akasema magoli ya counter attack yanawabeba sana Young Africans. Hatimaye tumeshuhudia goli mbili, moja ya Fiston Mayele, lingine Kennedy Musonda. Nini ambacho amekiona katika mchezo wa leo na fainali kwa Young Africans inakuwaje? Leonard, hongera zako bana.
Asante.
Ulitueleza kwamba pengine Young Africans wakafanya kama ambavyo walifanya dhidi ya Rivers kule Nigeria. Nini ulikiona kabla ya mchezo?
Of course, unajua kuna muda lazima uangalie game plan ya timu pinzani itakuwa ni imebase kwenye engo ipi. Game plan ya Marumo Gallants ilikuwa ni 100% ku attack kwa muda wote. Ni lazima wawe na wachezaji wengi ambao wana asili ya kushambulia kwa sababu wako nyuma kwa bao 2-0. Lakini wakati huo huo ndio nafasi kwa Yanga kuweza kutumia loopholes ambazo zitaachwa na mabeki wa Marumo ama zitaachwa na kikosi cha Marumo kule nyuma. Na nilisema kwamba Yanga wamekuwa na utimamu mkubwa wa kutumia magoli ya counter attack football. And unapocheza na timu ambayo inakuja muda wote kushambulia wewe, kama utakuwa na accessibility nzuri ya kutumia mipira ya counter attack, kwa maana ya kufanya haraka zaidi, kukimbia kwenye space na kuzitumia, utapata matokeo. Kwa hivyo nilitazama mchezo huu kwamba Marumo watakuja na 100% kwenda kuishambulia Yanga kwa 100%. Kwa hivyo Yanga wataweza kutumia huo ubora wao ambao wamekuwa nao zote kumaliza goli kwa kutumia counter attack. Na utaja kuangalia kwa nini Mwalimu Nabi pia alikuwa analenga counter attack. Anacheza na Tuisila Kisinda, anacheza na Kennedy Musonda kipindi cha kwanza. Anajua kwamba hao wote wawili ni runners, kwa maana wana uwezo wa kukimbia zaidi. Lakini pale mbele anamweka Fiston Mayele ambaye yeye sio center forward ya 100%, yani kama false nine. Kuna muda anakuja chini, anachukua mpira, anajua kwamba ana kasi, energy yake ni kubwa, kwa hivyo inampa kiburi yeye kwenda kushambulia. Lakini pia angalia eneo la kiungo mshambuliaji, maana nyuma wale wachezaji watatu ambao wako mbele, kwa maana ya Mudathir Yahya amemweka yule sababu anajua kwamba yule ni energy package, kwa maana ni miongoni mwa viungo ambao anaweza kutoka kwenye eneo lake, kwenye eneo la timu pinzani, I mean eneo la Yanga, kukaba mpira, kublock mipira, lakini pia kuipanisha timu pia anaweza. Kwa hivyo mpango ambao Nabi kuja nao katika mchezo wa leo ni kucheza counter attack football, na imeweza kuwa mafanikio makubwa. Kwa hivyo unaweza ukasema ni miongoni mwa silaha ambazo Yanga wamezitumia kama hivyo nilivyokuambia katika siku zilizopita. Lakini ukija kwenye performance wise, Yanga walikuwa very superb siku ya leo. Nidhamu kubwa sana ya ulinzi. Tazama jinsi ambavyo wameweza kushambuliwa mara ngapi Yanga, of course sawa, lakini unatazama jinsi ambavyo balance ya eneo la ulinzi ilikuwa vipi. Anacheza na mabeki watatu ambao ni yani, nyuma anacheza na Baka, Ibrahim Bacca, Mwamnyeto, Dickson Job, Kibwana Shomari pamoja na Bangala. Hao wote ni wachezaji sita ndani ya uwanja kati ya 10 ambao wameanza ndani, sita ni wakabaji asilia. Kwa hiyo ni defensive, ninasema defensive discipline ambayo amekuja nayo Professor Nabi. Kwa hiyo tayari aliona kwamba mchezo inabidi pia nikakabe vizuri. Lakini pia kitu kingine unaweza ukamsifia pia Mikongo man of the match, anaweza kawa ni Fiston Mayele kwa asilimia kubwa. Kazi ambayo ameifanya ni kubwa sana, kutengeneza goli la kwanza ambao ni individual brilliance ambayo pia ameweza kuitumia, lakini pia kutengeneza goli la assist.
Sababu gani?
Unaweza ukasema amefanya majukumu yake ipasavyo sahihi, lakini kuweza kuifanya dakika 45 kwa Yanga kutofungwa na dakika mpaka dakika 80 na Diarra amefanya kazi kubwa sana. Siwezi kuacha kumsemea Diarra. Ameokoa 1v1 situation kwa ya kuna ile ambaye amepata hata Benjamin Mkapa ilipatikana nafasi kama hizo za 1v1 situation akaweza kuzisave. Kwa hiyo Diarra ameonyesha uimara wake golini, ameonyesha utimamu wake na ameonyesha ubora wake. Kwa hiyo ni golikipa ambaye kwa kweli anastahili maua yake kwa kiasi kikubwa. Kucheza 1v1 situation na maforward kama wale kina Chivaviro ni kazi kubwa sana. Lakini yeye ameweza kufanya hivyo. Kwa hivyo ni Yanga ambayo katika siku ya leo walikuwa na rating kubwa sana. Yaani sioni mchezaji yote ambaye leo amepwaya kwa Yanga. Hata ambao wameingia of course anaweza kuweka kwenye rate ya shahidi sababu tayari game ambayo Yanga kwa washai nini? Washai muda. Lakini wale ambao wameanza naona kwamba Yanga walikuwa kwa very superb. Kila mchezaji ambaye aliamka na morali kubwa, aliamka na hali njema. Kila mchezaji aliamka akiwa anautaka mchezo.
Kwa hiyo ulikuwa ni mchezo mgumu sana kwa Marumo Gallants. Lakini pia siku nikwambia kitu kimoja. Unajua ushindi wa ugenini ama ushindi ugenini kwa soka la Afrika ni kitu kikubwa sana. Na Yanga ameshafanya hicho kitu. Kwa hiyo tayari shakizoea. Nilikwambia last week, la siku zilizopita kwamba moja ya silaha kubwa kwa Yanga ni uwezo wa kushinda mchezo wa ugenini. Kaifunga Club Africain 1-0, kaifunga TP Mazembe kule Kongo, kaifunga Rivers, umeonipata, kaifunga pia na Marumo. Moja ya silaha kubwa za Afrika kwa nyumbani ni mashabiki, unajua. Hiyo ni silaha ambayo inamfanya timu pinzani ambayo imekuja at least kuwa frustrated ama kutoka kwenye mchezo. Yanga alikuwa very comfortable leo. Kwa hiyo ameweza kutumia nafasi nzuri, alikuwa yupo kwenye composure nzuri, ameweza kutumia. Kwa hiyo Yanga wanastahili pongezi kubwa sana na nafikiri itakuwa ni fundisho kwa soka la Afrika, hasa katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Simba walijaribu kuiamsha Afrika, lakini Yanga ameinua Afrika Mashariki.
Imekuwa ni mechi yenye hadhi ya nusu fainali kwa mkondo huu wa pili.
Unaweza ukasema ni kweli, lakini ulikuwa mechi ilikuwa ipo kwa upande mmoja, kwa upande wa Yanga. Huo hatuwezi kukataa hiyo kwa sababu wao walitengeneza nafasi nyingi ambazo zingetengenezwa kuwa magoli kutoka nafasi ya Mudathir Yahya. Yaani ukaenda kuchukua zile chance created number ambazo zimetengenezwa kwa upande wa Yanga, nafikiri zimekuwa kubwa sana kuliko Marumo ambao ndio walikuwa wanataka magoli zaidi.
Ranga Chivaviro hatimaye anaweka goli lake la tano, analingana na Fiston Mayele tofauti ya assist. Ni striker wa namna gani? Aliwakosa kosa lakini dakika 90 akaweka goli.
Yes, unaweza ukasema bado sijatazama namna ambavyo wameweza kutumia nafasi, yani kwa maana ile shooting accuracy ama goal scoring accuracy yake sio kubwa sana. Alipata nafasi nyingi tu kwa Diarra lakini ameshindwa kuzitumia. Kwa hivyo ni mchezaji ambaye anatakiwa apate nafasi tatu au nne kufunga goli, kitu ambacho katika level kama hizi ama katika hatua kama hizi za mtoano ukitumia nafasi nyingi kupata goli itakuwa ni changamoto kwa timu yako. Kwa hivyo yes, ni mchezaji mzuri, lakini bado mimi hajanikosha kiasi kikubwa kwa sababu na magoli ambayo ameyafunga. Sasa magoli ambayo amelifunga goli la bao la Marumo ambalo kama pengine Diarra asingeenda kutokea ule mpira angebaki kwenye eneo lake, pengine ingekuwa sio goli. Kwa hivyo kutokea kwa Diarra kwamba nafasi ya kupiga header na magoli mengi amefunga pia kwa kutumia aerial balls. Amekuwa sio mzuri sana kwa upande wa chini. Of course mimi kwangu bado sijamweka kwenye rate kubwa sana Chivaviro, yeah.
Fiston Mayele anaenda kwenye kinyang'anyiro sasa na Ranga Chivaviro. Ranga anarudi lakini Mayele na nafasi ya kuendelea, pengine unamuona akifanya hivi kwenye mchezo unaofuata.
Why not? Yani Mayele nafikiri ni kama yani unaweza ukasema ni train ambayo ndio train za mwendokasi ambazo tunazisubiri. Yani tayari imeshakolea na nafikiri katika mchezo unaokuja Fiston Mayele ataendelea kuonyesha ubora wake. Unajua mashindano ya CAF ni platform kwa kila mchezaji. Yani hii ni platform na mchezaji kama Mayele anaonekana ni professional, ni matured, anatumia hii platform kuonekana kwa NBC Premier League sawa, of course ligi kuu soka Tanzania bara kuonekana ni sawa, lakini kwenye CAF, kwenye mchezo yote ya CAF ile ni platform kubwa kwa mchezaji yote. Kwa hiyo yeye anaona kama huu ndio mlango wake pia wa kutokea na jina lake kwenda kusambaa Afrika nzima. Kwa hiyo nafikiri ataendeleza ubora wake kwa siku za hivi karibuni na ataweza kufanya vizuri zaidi.
Soka letu linapanda kwenye viwango sasa hatimaye.
Yeah, Simba kushiriki mara nne, kwa maana mara mbili ligi mara tatu ligi ya mabingwa sawa, na mara moja kombe la shirikisho, ilifanya soka la Afrika Mashariki na Tanzania kusogea kwenye level za juu sana. Lakini kitendo cha Yanga kuipiga kufanya kwa kishindo, yani manake ni kama vile ametusua mchezo wa kubashiri kwa kiasi kikubwa sana. Basi amefanya kiasi kubwa na soka la Afrika na Afrika Mashariki nafikiri na Tanzania. Sasa tumekubali kwamba Tanzania ni namba 5 kwa ubora ligi kuu. Unajua kuna muda ilitoka ile takwimu zile watu walimind sana, watu wasema oh, mbona haiwezi kawa kweli soka la Afrika Kusini lipo juu zaidi yetu. Sasa nafikiri wamepata ushahidi kwamba soka la Tanzania ni kubwa kuliko la Afrika Kusini kwa mujibu wa takwimu ambazo watu walikaa wakaona. Kwa hivyo Yanga kufikia cha kufika finali hiyo ni boost kubwa sana ambayo Yanga wameifanya kwa soka la Tanzania, na nafikiri sasa Simba na Yanga zitaanza kuonekana nao majina yao yataweza kuingia kwenye makabati ya majina makubwa ya Afrika.
Shukrani sana.
Asante sana.